Sababu ya kumfurahia Bwana, kwa sababu Mungu tena ameifanya siku hii, as the Bible says that this day comes from the Lord, ya kwamba siku inatoka kwa Bwana, ni Bwana aliyoifanya. Na hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi alivyosema ya kwamba that I'm going to rejoice because the Lord has made a day for me. Nasi twapenda kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Kumerauka, na kwa kuwa kumerauka, ni vyema tuanze na Bwana. Ni vizuri kujifundisha kuanza na Bwana siku, ndio ili muweze kutembea pamoja naye, ndio ili aweze kuwa kiongozi wako. Na wakati kama huu kuna janga kubwa sana, ni vyema mtu ajifundishe kuanza pamoja na Bwana. Hivyo napenda niwakaribishe kwa neno la Mungu lenye liko na uhai. Na ndiposa Yesu mwenyewe akamwambia Shetani ya kwamba mtu hawezi kuishi kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa kila neno lenye linatoka ndani ya kinywa cha Jehova. Na hivyo ningelitaka niwaletee neno katika kitabu cha Zaburi 23 ili tusikie ni nini Mungu ako naye juu ya maisha yetu. Napenda tuisome Zaburi 23 na sasa naenda kusoma. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Napenda nirudie mstari wa 4, nasema, even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. I would want us to modify that verse na iseme ya kwamba even though I walk through the valley of corona, I will fear no death. Again, I would want us to modify that verse so that it can sound like this. Even though I walk through the valley of the shadow of corona, I will fear no evil. Let us pray. Mungu wetu na Baba yetu, kupitia kwa jina kubwa lake Yesu Kristo, tuomba ya kwamba utalifuata neno hili ili liwe msaada na liwe baraka na liwe uponyaji na liwe ukombozi na liwe uhuisho kwa watu wote watakaolisikia. Tubariki sasa, na ni kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tumeamini. Asubuhi ya leo kupitia kwa jina lake Yesu Kristo, napenda nilete neno lenye Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa sababu ya taifa na kwa sababu ya watu wenye Mungu alijiumbia kwa upendo mkubwa sana. Na mtumishi wa Mungu anayeitwa Daudi, yeye ndio aliyoandika Zaburi hii, na aliandika akiwa na ufunuo mkubwa sana. Alitumia lugha yenye tunaita figurative language. Analinganisha mambo ili ndio watu waweze kujua ni kitu gani angelitaka kusema. Na anasema kwa kinaganaga, ninapopitia katika bonde, ninapopitia katika bonde la mauti, sitaogopa lolote, kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Bonde ni lugha inayotumika kwa kibibilia na inaonyesha mtu anapopitia kwa mazito. Bonde inasimamia nyakati zenye mtu anajipata anapitia katika mambo mazito, anapopitia kwa janga fulani. Unaposema ya kwamba ninapitia mabondeni, mtu huyu anasema ya kwamba maisha yangu yanapitia katika hali ya hatari, na akasema ya kwamba ninapopitia mahali pale kuna mambo kadha wa kadha ningelitaka msikilizaji ayajue. Number one thing, anasema there Afya yake inapitia kwa mambo mazito. Wakati magonjwa yamekuvamia, unapitia kwa bonde la magonjwa. Wakati biashara imeanguka, unapitia kwa bonde la ufukara. Na wakati huu Kenya, nchi nzima yote inapitia kwa bonde la kutishwa na korona. Anasema kuna uwezekano mtu ajipate, kuna uwezekano nchi ijipate ikipitia katika hali ngumu. Na anazidi kusema ya kwamba wakati mtu anapopitia katika hali kama hiyo, wakati mtumishi ama kanisa, wakati Mkristo ama dunia inapopitia kwa bonde kama hilo, kuna mambo kadha wa kadha mtu huyu anastahili kuyajua. Anasema ya kwamba mtu anapopitia, he is using the word going through, anasema ni kupitia. Hivyo ni kusema we are not meant to stay in that situation. Anasema ninapopitia, hakusema ninapoishi katika bonde, hakusema ninapokaa katika bonde, lakini anasema ni kupitia. Ninaye neno kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo, nikwambie mambo yenye imekukumba, ile bonde umejipata, kulingana na mawazo wa Mungu juu ya maisha yako ni upitie. You are not meant to stay there. Ni unastahili kuwa na mawazo, the attitude that you need to carry, the attitude that you need to have. Wakati huu unapopitia kwa mambo mazito ama mambo mazito yamekupata, mpango wa Mungu sio ukae kwa hiyo mambo. Mpango wa Mungu sio ishi kwa hiyo, sio uishi kwa hayo mambo, lakini Mungu anakuona ukipitia. Na kwa hivyo siku ya leo ningelitaka ujitie moyo na ningelitaka uone hili ni jambo la kupita, hili ni jambo litakalokuwa nyuma yako. You are going to make it, you are going to go through. Anasema when I go through, nataka nikwambie utapita, utatokezea na utatoka kwa hilo jambo. You are not meant to stay there. He continued to say ya kwamba kuna Jambo lingine la kivuli ni ya kwamba kivuli huwa na masaa machache sana. Kivuli ikifikia jioni huwa inaenda ikipunguka na ikipunguka. Nami nataka nikwambie, hivi karibuni mateso na majaribu yataenda yakipunguka na yakipunguka. Mwandishi anasema ya kwamba ninapopitia, kuna mtu Roho Mtakatifu anayezungumzia asubuhi ya leo. Alipoingia katika bonde alifikiria ataishi mahali pale, lakini kuna habari nzuri. Mwandishi na ni Daudi anasema ninapopitia. I want to tell you this morning, haustahili kukaa mahali pale. Kwa hivyo kama ulienda ukajenga maskani katika mabonde, nataka nikwambie uinuka sasa na usimame na uanze kutembea, kwa sababu mabonde sio ya mtu kuishi. Na ningelitaka nimalizie na mambo haya matatu. Anasema hivi, basi ninapopitia kuna mambo matatu yenye Mungu mwenyewe ananifundisha ya kusaidia mimi kutoboa na kumalizia. Hivyo anasema Daudi, mabonde tunapoyapitia tutaenda na tumalizie. Kwa sababu gani? Kwa kuwa mstari wake wa 4 anasema, because of that I'm not going to fear, sitaogopa. Nawe ndugu yangu na dada yangu, ni kweli kuna uoga mwingi sana katika ulimwengu mzima, kwa sababu kila wakati wakubwa na wakurugenzi wa idara ya afya wanaposimama wanasema ya kwamba sasa tunataka tuwaambie ya kwamba kumejulikana Kenya kuko na maviti wa COVID-19, sasa wameingia 150. Alafu tena jioni habari ya saa 3 inasema sasa wamefika 180. Alafu tena wanasema sasa imefika 200. Yaani habari zenye zinakuja kila wakati ni za kuweka watu woga. Alafu tena wanasema, na kupitia habari hiyo tunataka tuongezee tuseme watano wamekufa na korona. Yaani ni mambo ya woga, ni mambo ya kutisha. Ingine inasemekana ugonjwa wa kansa hauna dawa, na sasa umeanza kuwa na uvimbe, matiti ya kushoto imeanza kufura, matiti ya kulia imeanza kufura, na sasa umeshikwa na woga ya kwamba jambo hili litakumaliza. Umeingia kwa bonde la magonjwa yenye hakuna mtu anayetomboa. Lakini mtu wa Mungu Daudi anasema, ninapopitia sitaogopa. Ndugu yangu na dada yangu, nina habari nzuri kutoka kwa Biblia. Nataka niwaambie, kulingana na mpango wa Jehova tutatoboa. Ni kweli tunapitia, lakini tutatoboa, tutaonekana ng'ambo ya pili. Na sisi ili ndio tuweze kushinda tunapopitia katika janga hili la bonde, ni lazima tusikubali kuwa na uoga. Mungu mwenyewe katika Biblia, kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 40, Biblia inasema naye Yesu akawapata mitume wakiwa wanaenda katika meli, na mawimbi yakainuka, ikapiga meli, ikafurukutana, na wale mitume wakashikwa na woga kweli kweli. Shetani hutumia woga kuwa silaha ya kumaliza watu. Wakati woga unatawala, hauwezi songa mbele.
Wakati watu huona tukipitia kwa mabonde, na kwa sababu wanafanya assessment, wanaona jinsi hili bonde liko na nguvu, wanaona uzito wa ile bonde, wanaona upana wa lile bonde, wanaona urefu wa lile bonde, wanatuacha, wanakaa kando, hawaoni ukitoboa, hawaoni ukitokezea, kwa sababu ya uzito na upana wa mabonde. Wakati mwingine ndugu zetu hutuacha, wakati mwingine dada zetu hutuacha, wakati mwingine marafiki hutuacha, lakini mtumishi wa Mungu anasema hata nikiwa ndani na hilo bonde, the Lord is together with me. I have an encouraging message for each one of us, ya kwamba Bwana yu pamoja nasi, na ndiyo mtumishi wa Mungu anasema he is always together with me. Anasema na Bwana yu pamoja nami. Na hapa ndipo ningelitaka nikusomee kitabu cha Zaburi 46. Inasema God is our refuge and our strength and ever present help in times of trouble. Ati ya kwamba Bwana ni kimbilio langu na yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida. Nataka nikwambie saa hii unapopitia kwa hiyo shida, yawezekana marafiki wamekuacha, yawezekana kanisa limekuacha, yawezekana mandugu na madada wamekuacha. Na ndio Daudi akasema hata mama na baba wakiniwacha, there is something that I know, that God will never forsake me. Let me tell you, my brother and my sister, people can fail you, people can forsake you, people can disappoint you, but God will never fail you, but God will never forsake you, but God can never disappoint you. Anasema the Lord is together with me. All that you need in this time and or at this time, it is God to be together with you. Kile kitu tunataka tukiwa nchi ya Kenya ni kuwa Mungu pamoja nasi. Kile kitu nataka katika jambo hili lenye unalipitia, it is to have God on your side. Na ndio kitabu cha Waroma kinasema Bwana akiwa pamoja nasi. Warumi sura ya 8 inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani huyu atakayeweza kutuinukia? Ni korona? Hapana. Ni kansa? Hapana. Ni laana? Hapana. Ni waganga? Hapana. Ni mapepo? Hapana. If the Lord is on our side, if the Lord is for us, who is this? Ni nani huyu atakayetuinukia? Napenda nimalizie asubuhi ya leo nikisema ya kwamba akasema jambo la tatu, kwa sababu fimbo lake na gongo lake linanihuisha. Wakati unapopitia kwa mabonde mazito, ukimfanya Bwana muwe pamoja naye na ukiondoa woga, naye Bwana atakufariji. Twaomba mkono wa Bwana unyoshe asubuhi ya leo na ufariji kila mmoja wetu. I finish by saying that you are going to make it. Nataka nimalizie na kusema you are going through. Na nimalizie na kusema hivi. Kuna wakati mmoja nilipokuwa nikitembea kwenda Tigoni, na pale kuna shimo lenye linaitwa shimo la Bariton. Nikaona gari ya moshi kichwa kimeingia, nikaona kombe la pili na la tatu, nikahesabu hiyo makombe, ikawa makombe 31. Kichwa kikaanza kikaingia, kikombe ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ya 31, yote ilimezwa na dunia. Na nikafikiria kana kwamba hiyo gari ya moshi itatokezea, lakini baada ya dakika 10 pale mwisho nikasikia lile gari limepiga honi. Maanake ni kusema nimepitia kwa hili bonde la Barrington na nimetokezea. Tuna watu wenye wameona ukiingia kwa bonde fulani, lakini wacha nikwambie, hivi karibuni utakuwa na wimbo mpya upande ule mwingine ukisema nimetokezea. Ninapopitia kwa bonde lenye limejaa vivuli vya vifo, Bwana yu pamoja nami na sitaogopa. Watu wa Mungu, Going to make it in Jesus' mighty name. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba Mungu mwenye anayetembea na watu wake atembee nasi, atembee na Kenya, atembee na nchi yote, awe pamoja nasi wakati wa janga hili la korona. Kupitia kwake Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, tuseme amina.